Bwana, juzi niliona uko na wazee wa Simba kule.
Ndio.
Wazee wanataka ushindi bwana.
Kila mtu anayelipenda jambo lake bwana hapendi jambo baya.
Ndio,
Ndio ubinadamu ulivyo.
Sasa mmewasikiliza vizuri wazee wetu?
Sisi bwana hatuwezi kuacha kuwasikiliza wazee kwa sababu wazee ni hazina.
Ndio.
Wazee wameona mengi kuliko sisi tulivyofanya. Kwa hiyo kuwasikiliza wazee ni wajibu na ni busara.
Ndio. Ndio. Alafu hizi Twitter za Mo umeziona lakini jamani huko?
Mimi sijaziona ila nimesikia.
Ndio, imekuwaje tena? Tajiri Mudi.
Sasa mimi siwezi kumsemea Moya.
Mudi bwana.
Yeye ana fikra zake, ana miono yake, ana mtazamo wake. Kwa hiyo siwezi kumsemea kwa kweli.
Bwana wewe. Ke Mudi bwana, Mudi basi angekuwa siandike bwana zile Twitter bwana. Si wengine
Sasa wewe unaweza ukamshauri kama ambavyo na sisi tunamshauri, kwa sababu kwenye matatizo akili ya binadamu inakwenda mbali, kwa hiyo inahitaji, ndio maana tunawafariji wafiwa, tunawafariji wale wahanga wa matatizo mbalimbali, wanahitaji kufarijiwa ili akili yake au akili yao irudi katika mtiririko wa kawaida, kwa sababu mtu anapokuwa na matatizo wakati mwingine anaweza kufanya kitu ambacho watu mnashangaa, lakini ndio ubinadamu.
tunaumia sie huku, sie mashabiki. Wake wenzetu wanatucheka cheka huku. Ndio. Alafu unajua Mudi kanishtua juzi, unajua kaandika tweet moja akauliza kwani je, transformation imekamilika? Nikasema Mudi anatuuliza sisi. Yaani Mudi baadaye sisi tumuulize yeye. Mudi atuuliza sisi Mudi.
Yeah, tuliza sisi.
Mudi wala.
Anakuuliza wewe Kitenge, umpe jibu.
Mimi ninavyojua imekamilika kwa sababu B ilishawekwa.
Imewekwa imewekwa.
B iliwekwa B tu, nikawa nimejua nacheza muziki, nacheza dance yani.
Mm.
Sasa Kitenge, hapo ndio napokuambia sisi binadamu tuna mitazamo tofauti.
Ndio.
Unajua wakicheza Simba na Yanga mle ndani ya uwanja wa Mkapa kunakuwa na watu 60,000 kwa maana ya kapasiti ya uwanja. Lakini mpira ukiisha ule ule wa Simba na Yanga, wachezaji wale wale 22 na refari na wasaidizi wake na match commissioner na kadhalika, utakuwa na maono 60,000, sio muono mmoja.
Ndio. Ndio. No. Wale watu wote kila mmoja na maoni yake.
Mm.
Simba wa Yuda na unguru.
Mm.
Yaani ukiunguruma wewe watu wote wanatulia bwana.
Kwa Simba yangu bwana, si utafanyaje? Niko tayari kufanya chochote kwa mafanikio ya Simba na iko tayari kufanywa chochote kwa ajili ya mafanikio ya Simba.
Ndio. Kaduguda, rudia hapo sijakusikia vizuri. Unasema?
Ehe.
Niko tayari kufanya chochote
Mhm.
Ndio, kwa Simba.
ili Simba ifanikiwe, na niko tayari kufanywa chochote.
Mm. Uwe Kaduguda.
Yaani Kaduguda we, yani Kaduguda hata ikitokea kutolewa kafara.
Nasema hivi, kama mnataka Simba ichukue ubingwa wa Afrika,
Ndio.
Mm.
Kaduguda sijakusikia unasema?
Oho, nasema hivi,
Ndio.
Mhm.
kama kunatakiwa mtu afe Simba iwe bingwa wa Afrika,
Ndio.
Uwe Kaduguda we.
wa kwanza mimi kwenda kufa Simba iwe bingwa.
Basi, basi mzee wangu.
Wewe bwana wewe Kaduguda basi. Basi wewe unaipenda Simba.
Kaduguda basi. Basi wewe umepitiliza.
Wewe unaipenda, wewe umepitiliza.
Mm. Wewe umepitiliza.
Mimi Simba
Viwango vya juu kabisa.
Wewe sio Simba wa mzaha mzaha kama ninawajua mimi.
Kabisa kabisa. Kaduguda namba nyingine.
Unajua kuna watu nawajua mimi ni Simba.
Mm.